E bana, tunawaunga mkono wale wote wanaosema kwamba siku moja Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku wazipige kidogo ulingoni, itakuwa safi. Hilo ni kweli kabisa, kwa sababu hawa jamaa ni kama wanatafutana. Hasa Mwakinyo amekuwa na maneno sana, amemtupia dongo bana Twaha Kiduku kwa kusema kwamba bendera puto, mlingoti sindano, wakati Twaha Kiduku yeye anasemaga bendera chuma, mlingoti chuma. Alafu leo hii yeye amemtia dongo kidogo, amesema kabisa bendera puto, mlingoti sindano. Na hii yote inatokana mara baada ya kupoteza pambano lake la juzi hapa, kupigwa kwake Hassan Mwakinyo inaonekana imekuwa shangwe sana, na ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwamba zaidi, na akisema kabisa kwamba yeye kwa sasa ndo hazina ya nchi linapokuja swala la ndondi. Lakini pia jana pia hiyo hiyo amesema kwamba kwa yale aliyoyafanya kwenye ndondi, sasa ni muda wa yeye sura yake kuweka kwenye sarafu kama heshima, na hilo amesema kwamba atapokutana na mheshimiwa waziri mkuu basi ataliwasilisha hapo. Sasa can you imagine ambavyo kampiga hili dongo, bendera puto, mlingoti sindano. Si unajua puto linapotezwa kabisa na sindano, eh? Kwa sababu ukichoma tu hivi upepo wote unatoka. Kwa hiyo hiyo kwa tafsiri nyingine wale wataalamu wa Cuba ni kama anamdhihaki hivi, yani anamshushia hadhi, au ni kwa lugha nyingine anaweza kama amesema kwamba Twaha Kiduku hamna kitu, yani sio bondia mkali kivile, kwa sababu puto tunalifahamu na sindano tunaifahamu. Hii ndo kejeli nyingine kubwa ambayo Hassan Mwakinyo ameionyesha kwa Twaha Kiduku. Kwa hiyo hawa wamba bana, siku moja akakutana wakipeana heshima, tujue nani mbabe hapa itakuwa poa. Japo Hassan Mwakinyo mara kadhaa amekuwa anasema hawezi kupigana na bondia kutoka nchini, yeye anataka kuendelea kupeperusha bendera. Wewe una maoni gani? Tuwekee hapo chini tuweze kuyaona.
YouTube SDP Updates.